Ni sherehe za siku ya wafanyikazi ambazo ni za kipekee mwaka huu, ikizingatiwa kwamba maelfu ya Wakenya wamemwaga unga wasijue la kufanya kwa sasa, huku nayo makampuni yakilazimika kufunga kwa muda na mengine kuwapunguzia mishahara wafanyikazi wake kwa hadi asilimia 50.
The only problem we are now facing, Your Excellency, is on pay cuts. They are not entering, the employers, some employers are not entering into agreements or negotiations with the union concerns. They are just arbitrarily and mercilessly applying these pay cuts without due regard to what eventually will happen to our members and workers of this beautiful nation.
Wafanyikazi na wenye biashara ndogo ndogo, hata hivyo, hii leo waliendelea na shughuli zao kama kawaida ili angaa kupata mapato yao ya kila siku, huku tuliozungumza nao wakiitaka serikali kuingilia kati, kwani kwa sasa mambo ni magumu. Huku baadhi yao katika sekta ya jua kali wakiomba serikali kuondoa makataa ya kutotoka nje kati ya saa 1 jioni na saa 11 asubuhi ili kuwapa muda zaidi wa kufanya biashara.
Lakini pesa ambayo inapatikana ni ya matumizi tu ya chakula na hakuna kusave. Kwa hivyo biashara siwezi sema iko chini sana, siwezi sema iko juu.
Mahali rahisi huko, kuna wengine saa hii wale tunategemea mkate ya kila siku. Ajaribu kuangalia hii Mutahi Kagwe anatushauri ABC, keep distance. Uta keep distance ni chakula ametuwekea kwa laini tu keep distance.
Viongozi wengine wa leba hata hivyo wameitaka serikali kuwapa kipaumbele wale walio katika mstari wa mbele dhidi ya vita vya korona, kwani ndio walio katika hatari kubwa zaidi ya maambukizi, huku wakiunga mkono ombi la katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli la kutaka nyongeza ya asilimia 15 kwa mishahara ya wafanyikazi wa chini.
We wish to request the government to consider giving these people the medical insurance life, medical life insurance.
Jimmy Mbogo, K24, saa 1.